Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, napenda kukushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya unapoungana pamoja nami tunapokuwa tunaendelea na kipindi hiki. Siku njema ya leo tunalo somo linalosema mfahamu Yesu kwa sura nyingine. Hebu tuombe. Mungu na Baba yetu unaishi juu mbinguni, tunaomba uweze kutuongoza kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ili kwamba tunaposoma neno hili tuweze kuelewa, maana tunaomba kwa jina lake Yesu, amen. Mfahamu Yesu kwa sura nyingine. Unaweza ukawa unamfahamu Yesu kwa sura mbalimbali, sura ya upendo, sura ya upole, sura ya uvumilivu, sura mbalimbali, ukawa unamfahamu Yesu katika sura mbalimbali, lakini Yesu anazo sura nyingi. Leo tunaenda kumjifunza Yesu kwa sura nyingine kabisa ambayo yumkini ulikuwa hujui, yumkini hata hujawahi kusikia. Leo tunaenda kujifunza Yesu, kumfahamu Yesu, mfahamu Yesu kwa sura nyingine. Kitabu cha Mithali ile sura ya 8 lile fungu la 12, neno la Mungu linasema, mimi hekima nimefanya uelevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Ukiliangalia hili neno utaanza kujiuliza kwamba maana yake ni nini? Lakini ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, na hekalu la Roho Mtakatifu, Roho anapokuwa ndani yako, Yesu anakuwa ndani yako, Baba na yeye pia anakuwa ndani yako. Kwa mujibu wa kitabu cha Yohana ile sura ya 14 fungu la 23, Yesu anasema kwamba mtu akinipenda atalishika neno lake, kwamba mtu akinipenda atalishika neno lake. Mtu akimpenda Yesu atalishika neno lake. Lakini pia anapolishika neno lake, Baba anakuwa ndani yake, Mwana anakuwa ndani yake, kwamba sisi sote tutampenda. Sisi sote tukimpenda, pia sote tutafanya makao ndani yake. Baba anakuwa ndani yake, Mwana anakuwa ndani yake, na Roho Mtakatifu pia anakuwa ndani yake. Sasa neno la Mungu hili linatuambia kwamba, neno la Mungu linatuambia kwamba mimi hekima nimefanya uelevu kuwa kao langu, kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Fungu la 14 anasema kwamba shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme umiliki na wakuu uhukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu utawala na waungwana na waamuzi wote wa dunia. Kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Utajiri udumuo na haki pia. Neno la Mungu linatuambia kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Wataniona, wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo. Utajiri udumuo uko kwa hekima. Utajiri udumuo uko kwa hekima. 19 anasema matunda yangu upita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu upita fedha, faida yangu upita fedha. Lakini pia fungu la 20 anasema natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, na niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Tunaendelea kuangalia namna ambavyo neno la Mungu, tunaangalia mtiririko wa neno la Mungu, kumwangalia Yesu, kumfahamu Yesu katika sura nyingine, kumfahamu Yesu katika sura nyingine. Yeye anasema kwa neno la Mungu linasema kwamba mimi ni hekima. Anaendelea kuonyesha kwamba Anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Huyu hekima sasa anaendelea kujitambulisha, lakini kuanzia katika fungu la 21 anasema kwamba ni anawaita, anatembea katika njia ya haki. Huyu hekima anatembea katika njia ya haki, lakini anatembea katika mapito ya hukumu, katikati ya mapito ya hukumu. Anasema kwamba anatafuta watu awarithishe mali, mali wale wampendao. Lakini fungu la 22 anasema Bwana. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza utasema, anasema ameandika pale Yehova, Yehova au Yawe, ambaye ukiangalia katika kitabu cha Kutoka anajitambulisha kwa Musa kwamba ni niko ambaye niko, Yawe, moto ulao. Ndivyo ambavyo anasema kwamba Bwana alikuwa nami katika njia, katika mwanzo wa njia yake. Bwana huyu Yawe Mungu Yehova alikuwa pamoja naye. Huyu hekima alikuwa pamoja na hekima mwanzo wa njia zake, kabla matendo yake ya kale, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuweko dunia. Yaani huyu hekima alitukuka tangu awali, kabla haijakuweko misingi ya dunia. Anasema kwamba wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijakuwako imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Na alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde, nalizaliwa. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia habari za huyu hekima ambaye tunaenda tunajifunza leo kumtazama, kumfahamu Yesu kwa sura nyingine. Lakini pia anasema kwamba kabla ya kuumba dunia nalikuwako. Huyo ni hekima. Kabla dunia haijawekwa misingi yake, kuiambia bahari kwamba kuiwekea bahari misingi kwamba isiasi amri yake, nalikuwepo. Hekima anajitambulisha, anasema mimi nalikuwako. Lakini anaendelea kusema kwamba kabla ya vitu vyote kuwako, mimi nalikuwako. Neno la Mungu linaendelea kusema, linaendelea kutuambia ya kwamba kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia nalikuwako, na nilikuwa pamoja na Baba nikifurahi pamoja naye kama stadi wa kazi, kama stadi wa kazi. Hekima inajitambulisha kwamba nalikuwapo kama designer, stadi wa kazi, stadi wa kazi, craftsman. Alikuwepo kama designer akidesign vitu mbalimbali. Huyu hekima alikuwepo ana design, anafanya vitu mbalimbali kipindi kile Yehova anaweka msingi ya dunia. Na furaha yake huyu hekima ilikuwa pamoja na wanadamu, ilikuwa pamoja na wanadamu, ilikuwa pamoja na wanadamu. Yeye alikuwa pamoja na muumbaji, wanaumba, wana design, ana design, yeye anaweka dunia, anaweka misingi ya dunia, anaweka misingi ya dunia katika namna fulani hivi. Lakini tunaangalia kwamba furaha yake siku zote ilikuwa pamoja na wanadamu. Mithali 8 fungu la 32, neno la Mungu linasema kwamba basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu, heri hao wazishikao amri zangu. Lakini pia kabla tutaenda katika hili fungu ambalo linabeba maana sana kuangalia na kumfahamu Yesu katika sura nyingine, tunaenda kuangalia jambo jingine pale. Anasema kwamba nalikuwa na Baba katika mwanzo wa njia zake, nilikuwa na Yehova katika mwanzo wa njia zake, kabla hajaumba dunia, kabla hajafanya chochote, na alikuwa pamoja naye kama fundi stadi, kama designer wa kazi. Sasa tuangalie huyu sasa designer anayejitambulisha hapa ni designer wa design gani? Ni designer wa design gani? Kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza fungu la kwanza hadi fungu la tatu, kuna jambo fulani linajitokeza pale. Neno la Mungu pale ukisoma pale, ukichunguza kwa makini, neno la Mungu linasema ya kwamba Kwamba hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakufanyika chochote. Ukiendelea kusoma fungu la 9 kuendelea mpaka fungu la 10, utaangalia anazungumza habari za Yesu ambaye yeye naye anatambulika kama muumbaji wa mbingu na nchi, kwamba vitu vyote viliumbwa kwa yeye na pasipo yeye hakikufanyika chochote kile kilichofanyika, kilichofanywa. Yaani kila kitu kilichofanyika pale kilifanyika kwa sababu kuna neno liliumba. Huyu Kristo ambaye kwa lugha nyingine, kwa sura nyingine anafahamika kama neno, leo tunamfahamu kama hekima aliyekuwepo tangu mwanzo mwa vitu vyote kuumbwa. Yeye aliyekuwepo mwanzo wa njia za Mungu ndiye tunayemwangalia. Sasa leo tunaendelea kumwangalia kwa kina. Lakini pia anasema fungu la 32, fungu la 32 anasema kwamba basi wanangu, huyu hekima anasema basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sasa tutaulizana wewe na mimi, Biblia inamuonyesha nani ambaye ni mwenye amri? Anasema nani huyu anayesema amri zangu? Nani huyu mtoa amri anayesema hizi amri ni zangu, hizi amri ni zangu? Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kuanzia fungu la kwanza aya kuendelea hadi fungu la 17, unaweza ukaangalia amri pale zinatolewa na nani, mpaka Mungu, mpaka mlima unakanyagwa unatoa moshi, alafu kisha maneno yanatoka katika mlima wakati ambapo wana wa Israeli wameogopa. Nani huyo mwenye amri? Hapa anajitaja, anasema kwamba basi wanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Na zinazozungumziwa hapa sio amri zingine, bali ni amri 10 za Mungu, amri za maadili, amri za maadili zinazowawezesha wanadamu waishi katika maadili matakatifu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 15, Yesu anataja maneno fulani. Hakika hakika mwenye amri hakuna mwingine zaidi ya Yesu. Hakuna mwingine mwenye zaidi ya Yesu. Kumfahamu Yesu kwa sura nyingine, kumfahamu Yesu kwa sura nyingine. Hakuna mwingine ambaye ana amri zaidi ya Yesu. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 fungu la 15, fungu la 15, Yesu anasema, ukiangalia pale sura ya 14 kuna maneno ambayo Yesu anayatoa. Hizi haya yalikuwa ni maneno ya mwishoni mwishoni Yesu anayasema kwa wanafunzi wake pamoja na watu waliokuwepo katika kipindi hicho. Anayasema maneno ya mwishoni mwishoni, siku zinakaribia ambapo anaenda kubeba dhambi ya ulimwengu, ambapo anaenda kubeba dhambi ya ulimwengu, anatoa maneno ya mwishoni. Waingereza wanasema farewell, last words, maneno yaliyokuwa anayatoa Yesu. Sasa anawaambia wanafunzi akisema kwamba katika fungu la 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapatia msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yesu anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo tunakuja kuangalia huyu hekima ndiyo mwenye amri. Huyu hekima ndiye aliyekuwepo mwanzo wa njia za Mungu. Huyu hekima ndiye aliyeumba. Huyu hekima sio mwingine bali ni Yesu, ni Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Bwana na Mwokozi wa maisha ya ulimwengu wote. Sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Yesu tunafahamu kwa njia nyingi. Yeye ni Mwokozi, yeye ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, kama tunavyoangalia katika vitabu mbalimbali na masomo mbalimbali ambayo yamewahi kutangulia. Lakini tunamuona Yesu kwa sura ya upendo, kwa sura ya upendo, kwa sura ya upole, yeye akiwaita wanadamu, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu anajitambulisha kama mpole, anajitambulisha kama mnyenyekevu wa moyo, anajitambulisha kama mtoa amri, anatuita sisi sote wanaye. Wanangu, wanangu, nisikilizeni sasa. Heri mtu yule anayezishika amri zangu. Yesu tena anasema mkinipenda, mkinipenda mimi hekima, mkinipenda mimi hekima, mkinipenda mimi ufahamu, mkinipenda mimi mwenye akili, ndipo ambapo nitamwomba Baba wapatie msaidizi. Mkimpenda Yesu, ukimpenda Yesu umependa hekima. Hata Yesu mahali fulani anajitambulisha akisema kwamba watu wenye akili, watu wenye maarifa, watu wenye adabu, watu wenye busara ni wale wanaomkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa lugha nyingine, Yesu anasema kwamba wale ambao ni wapumbavu wamedharau hekima. Wale wapumbavu ni wale walioacha kumweka Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio watu ambao hawana maarifa. Lakini watu wenye akili na watu wenye hekima ni wale ambao wamemfanya Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo, kwa lugha nyingine, Yesu ndiye maarifa. Unapoyakubali maarifa, umemkubali Kristo. Hakuna mwingine mwenye maarifa tofauti na yule aliyemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo katika sura nyingine, Yesu ni hekima, Yesu ni maarifa, Yesu ni akili. Kwa hiyo unapomkubali Kristo umekubali hekima, unapomkubali Kristo umekubali maarifa. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe unapoendelea kuweka maisha yako mikononi mwa Yesu, kutafuta hekima, kutafuta busara, kutafuta maarifa mikononi mwa Yesu. Yesu ndiye hekima. Yesu ndiye anayetoa hekima, ndiye anayetoa maarifa. Kwa sababu yeye ni hekima, yeye ni Mungu, atatuumba upya na kutupatia nguvu ya maarifa, nguvu ya hekima iliyomo ndani mwake. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Je, uko tayari kuyakabidhi maisha yako mikononi mwa Yesu? Uko tayari kuweka maisha yako mikononi mwa Yesu? Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Yeye atakupigania, yeye atakutia nguvu, yeye atakuongoza, yeye atakuwa na wewe mwanzo wa kila chochote unachokifanya. Mungu akubariki kwa jina lake Yesu, amen. Mungu Baba yetu unaishi mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako la leo. Tunaomba ututie nguvu, utuwezeshe kutafuta hekima na maarifa kutoka kwako, maana tunaomba na kushukuru kwa jina lake Yesu, amen.
Hakika Jukoki TV ni mwango wa Injili. Hivyo kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kila ubiri au fundisho linalotolewa na Jukoki TV liweze kukupata na kufikia hapo ulipo mbashara.